Mambo vipi?
Mambo tunamshukuru Mungu, ushindi mkubwa, timu kubwa, timu iko bize inawakilisha nchi, na ukweli ni kwamba lazima uelewe tu kwamba vijana wote wenye miaka midogo watafutaji kutoka Simba. Kwa hiyo ukiwa kijana mtafutaji basi uko Simba. Wenzetu hawa utopolo ambao wako hapa tunawaachia kila siku waangalie nchi na waangalie familia zetu. Sasa tumerudi. Tuko mjini hapa.
Kiwango cha Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Clatous Chota Chama kwenye mechi ya leo wamerejesha ile biriani.
Yule bwana anaitwa Maalim Osman Sakho. Kijana mwenye kasi ya mwendo kasi. Hajawahi kuja mtu yule pale pale Simba mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye kasi yake ni kubwa sana kwamba hata maji yale yenyewe na anazidi mwendo. Kwa hiyo Sakho tunamshukuru sana kwa kiwango chake, ila niwapongeze sana watu wa Simba na viongozi wa Simba kwa kusajili mtu ambaye Simba ni furaha yake. Na ukweli ni kwamba sisi tumefurahika sana, lakini tumefurahi sana kwa sababu ukizungumzia Simba unazungumzia timu kubwa, timu bora, na ushindi wa leo ni wazi kabisa kwamba huwezi kuwa na piara piara kabisa, kwa sababu umeona mechi na ilifikia tu mpaka mwamuzi hana maamuzi. Yaani mwamuzi mwenyewe hana maamuzi. Buti napigwa buti na watu wa biashara, watu wanapiga buti za wazi. Sasa hatoi kadi kwa sababu gani? Simba ni kubwa. Anaambia biashara njoo. Na wewe njoo. Hawa wanawakilisha nchi. Mtawavunja. Wanawasaidia nyie wakienda huko nje. Kwa hiyo msicheze rafu, hajawapa kadi. Na kweli mwamuzi pale tulimuona kweli ana akili, kwa sababu timu ya biashara ni ndogo sana ukikompare na Simba. Na sisi hapa Tanzania tupo kwa ajili ya ratiba tu, lakini kazi ishafanyika. Mwakani ni timu nne. Mwakani Utopolo watakuwepo na wengine hao watakuwepo. Ni timu nne zitaenda. Tayari tushafanya kazi hiyo. Kwa hiyo sasa hivi ni ratiba tu ya ligi inaenda, na hii ndio ni ya kwetu. Kwa hiyo tuambie tu kwamba ligi ya mzunguko wa pili imeanza kwa kishindo. Wamebana wameachia 3-3. Unaona ndugu yangu Simba kila mtu anacheza, kila mtu anajua, kila mtu ni muhimu, kila mtu anaanza. Sio kama Utopolo. Utopolo ni wale wale. Sio vizuri umsajili watu. Acha watu wacheze. Acha kupanga panga watu baadhi ya wao tu kila siku wao. Hapana, timu sio ukoo ile. Simba ni timu ya watu wote, timu ambayo inaheshimu kila mchezaji, kila mchezaji anacheza. Leo kipa leo, mbona kipa leo? Fanya balaa kabisa, aishi kapumzika. Kwa hiyo ni moja ya timu ambayo ukienda kucheza ni wahusia wachezaji kwamba timu ambayo ukicheza na utaonekana ni Simba peke yake. Lakini pale Utopolo ukienda kucheza, benchi tu.
Baada ya ushindi wa leo, unaamini matumaini ya ubingwa yamerejea rasmi?
Sisi ubingwa ni lazima. Tulipoteza mechi lakini sio ubingwa. Kufungwa mechi tulipoteza hizo ni mechi, lakini ubingwa uko pale pale. Pale pale. Ndio maana nakwambia ukiongea na timu kongwe utasikia wanaongea sana. Wale kazi yao ni kutetema ama wandawazimu, na shughuli yao wale ni kuimba utamu utamu. Ndio shughuli yao wale. Kwa hiyo watu ambao wadili na nyimbo na nini, sisi hatuwezi kudili nao. Simba ina watu ambao wanaandika nyimbo zao za maana na zenye furaha. Hawakopi na kupesti. Unajua hakuna kitu kibaya duniani kama mtu anaenda kuchukua kitu afu anakopi, afu wewe ni mtu mkubwa. Samani na 35 miaka hiyo kabisa ya wazee huko, afu unakopi kweli? Mambo ya kukopi hawa waachie vijana kama timu hizi ndogo ndogo za biashara, akina Azam hawa nani, ndio waachie wakopi. Wewe unakopi nini tena? Simba akopi. Simba kuzungumzia mtu kama Undamani, ngoma zake anaandika mwenyewe. Saa hiyo hiyo ndio anaandika ngoma. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana. Ile ngoma ya Diamond anaandika mwenyewe. Kwa hiyo sasa ni watu ambao wanajua nini wanachokifanya. Na Simba haikopi nyimbo. Yaani ukiwa na kopi kopi nyimbo basi nenda huko kwa Utopolo huko. Lakini Simba watu ambao kila kitu wanafanya utaiga tu. Lazima uige. Utaiga tu. Utaiga kwa mfumo huu na huu. Rais Mo kisha kuongea kwamba anaingia hasara, timu hazilipi, watu hey. Na wenyewe tena juzi hapo wakaongea tunaingia hasara, utaiga tu. Lazima aanze Simba sababu Simba ndo anakaa mtaa wa Msimbazi, Mwendo kasi, majengo mazuri, majengo bora. Kinashangaa wenyewe wanapost post majengo yao hataeleweki ni sehemu gani, ardhi yao ni nyumba floor namba ngapi, plate yao ni ipi. Kwa hiyo sasa ni moja ya furaha. Na hata leo ndio wakati natokea nyumbani nilikuwa navaa nikasema, nikaambiwa na mke wangu, bwana Issa unavaa una shughuli? Nikamwambia ina shughuli na jambo langu leo taifa. Lakini ungevaa kijani ungeambiwa Mama Samia anakuja. Yaani kuna rangi ukivaa ni Mama Samia au kampeni za CCM. Sasa rafiki yangu.
Shukrani sana.
Sasa ndugu yangu Afrika kampeni za CCM hii. Kampeni bado tutavaa nguo za kampeni baada ya kampeni. Kisa hivi ni rangi ni hizi za kiume. Sasa rangi zenyewe kabisa hizi hapo. Rangi za ushindi hizi. Rangi za udambu udambu hizi.
Shukrani sana. Ndugu yangu vipi?
Salama kabisa kabisa.
Uko fiti? Wewe ushindi wa leo umeupokeaje bwana?
Kawaida tu. Kwa timu kubwa ya Simba ni kawaida kwa goli 3.
Ulitegemea mngeshinda zaidi ya hizi?
Ya, kabisa kabisa kabisa. Sababu leo kama walikuwa wanafanya mazoezi tu vile. Leo kama mazoezi tu.
Biashara kama koni.
Biashara kama koni. Na yoyote yule alotufanyia vibaya mkoani na kuja kumalizia hapa hasira zetu. Yoyote yule.
Maana kuna wengine wanakujaga wanakaza hapa.
Nakwambiaje, yoyote yule atakayekuja hapa. Kwanza atakuwa wachezi mpira wanamshangaa Chama na Kanute, eh? Yeah.
Shukrani sana wazee.
Wacheze mpira.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.